Look at me well, tell me what you see. Nilisema I'm the blessing sisi when I was born. Katika hii dunia kuna watu wana vipaji. Swali ngumu, lakini acha tu nikuwe mwazi. Sioni msanii mwenyewe, si kwa ubaya, ndugu zangu, tunapatana, lakini vile tunaona nanga na unaona kazi zenu, mimi nafuatilia kazi za Kakuma sana. Mimi sioni msanii mwenye tunaweza kaa naye chini niandike ngoma ndio tuseme yana nibeba. No, like of course you are legend na I respect, but lakini mimi sioni. Mzigo lonipea ni mgumu sana, afadhali wa punda, mapenzi siwezi, baby siwezi, I'm not ready for this pain.
Ndani ya mjengo leo niko naye Nisa Wheel, msanii ambaye ni msanii anafanya vizuri Kakuma, sio tu kwa kuimba, pia kwa sauti yake, sauti nzuri nyororo sana. Sasa tukasema kwa nini tusimlete Nisa New Generation akuje kutuonesha mauwezo ya entertainment, kama anaweza kaimba live, vile vile kama anaweza akatuambia safari yake ya muziki ilikuwaje mpaka saizi yakoje. So guys, nyi mtulie mpate kila kitu ambavyo kimepangwa na vile ambavyo alianzaga safari yake ya muziki mpaka saizi pale ambapo ameishia. Watu wengi Kakuma wanadharau wasanii sana, lakini this time around New Generation inakuja kuwaonyesha kwamba kila msanii ana haki ya kusapotiwa na ana haki ya kupushiwa na kila msanii ni msanii. Anyway, ndani ya mjengo niko naye Nisa Wheel. Bro, welcome sana.
Thank you, thank you.
Unaweza kujitambulisha kwanza ndo watu wakujue kiuzaidi.
Yo yo guys, it's your boy Nisa Wheel. Kijana wa Noma no love, you know that I don't believe kwa vile venye mnaamini. But of course tuko kwa mjengo hapa New Generation. Yep, tutakuwa pamoja na I hope kila kitu kitakuwa fiti.
Okay basi.
Yep.
Nisa Wheel.
Yep.
Eba ni kidogo kuna challenge ndogo ambazo sisi tunapata juu nyinyi wasanii wa Kakuma, kuna jamaa akasema wasanii wa Kakuma hata akiwa upcoming akitaka kusapotiwa lazima aseme bane, link yangu hiyo bwana, na mimi ni support. Wewe umefanya kitendo kama hicho?
Kutuma link?
Kutumia mtu link tu, kumwambia link yangu hiyo bwana, mimi nataka unisupport.
Hata Diamond anatuma link. Unatuma link kwa watu wenye unawaamini, huwezi tuma kwa kila mtu. Unatuma link kwa watu wako wa karibu.
Anyway, tupe kidogo story fupi kuhusu safari yako ya mziki, ulivyoanza mpaka saizi pale ambapo uko.
Nilivyoanza. Oi, ilikuwa ngumu sana ise. Kwanza nyumbani hata kuamini kwa mimi na kipaji ya muziki ilikuwa ngumu. Lakini unajua wanasema kila siku nabii akubaliki kwao.
Yeah, nabii
mimi hiyo neno ilikuwa kwa akili yangu, so mimi siku give up. Of course music mimi sijaanzia Kakuma. Music nimeanzia since nikiwa Bongo because mimi nimezaliwa Tanzania. Sawa, tumekuwa tu kikundi kikundi nini na nini. Unajua hiyo mambo ya utoto bado nini na nini. Naenda studio na record, sasa zile hatukuwa na account YouTube nini na nini. So ikafikia muda tukakuja Kakuma sasa hapo pale penye tupo ya. Nilikaa chini sababu Mungu, niseme tu ni Mungu alikutanisha, sababu nilikaa chini nilikutana na wasanii wenye walikuwa kwa industry wametangulia, kina Simajaba, kina Young A, kina Panado. So tulikuwa naishi nao. Mimi sikuambia kama niko na kipaji ya kuimba, sawa? Lakini tulikuwa nakaa nao naona vile game ya muziki, sababu niliangalia Kakuma game ya muziki ni ngumu sana. Hata nilikuwa nishasema mimi siwezi fanya muziki kama. Sababu ni ngumu sana, so especially wakati inafika una post kitu yako haisongi. Umeona? Na unaona mtu mwingine upcoming anapost kitu yake huko inasonga. So inakuwa inakuchanganya sana akili. So like kuna bro anaitwa PK, ni bro wangu. So like ilikuwa kuna jamaa fulani hivi ashaenda majuu anaitwa King Classic.
King Classic,
Ni mshikaji tulikuwa nakaa naye tu, ni bro kama tulikuwa nakaa naye, so akaenda kumdiss PK. Umeona hiyo muda, so like PK akasema dogo, mimi nasikia yangu naimbanga imbanga. Umeona? Wewe usitoa ngoma kwa mdisi huyu jamaa. So nikaanza kufanya mazoezi because me before nilikuwa na rap. Before nilikuwa na rap, so nikaanza kufanya mazoezi nini na nini. Ikakuwa tukaingia kwa damu, nikakutana na jamaa moja hivi, big up sana, jamaa fulani anaitwa Kabula Boy.
Kabula Boy.
Unamjua, Unamjua msanii.
Namjua Kabula.
So ndo mtu mwenye nilianza naye kikundi. Umeona, so ikakua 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 juu manager yake ni Kifiati Janvier. So ikakuwa 1 2 3 1 2 3, ikafika hadi nikakutana na mkubwa Fabrice. Yeah, so nilikuwa, I think nilikuwa performance, nilikutana naye After that nikajoin BYG because nilirekodi manyimbo nyimbo ka saba sikuwahi post because niliona mtu anapost nyimbo inaenda 200, sasa ni nini, na wanatupa 5K, 10K kwa kurekodi ngoma. So like mali kwenye nimetoka na hapa nipo iko different sana. Umeona, na mi sio mshikaji wa kusema nina pesa ama nimefika mahali fulani nivimbe. Mi naishingi na watu vile wenye naishi nao.
Okay, so kidogo turudi nyuma kidogo. Like safari yako ya mziki, kama sisi ambavyo tunajua, tunasikia babako wewe ni mchungaji. Babako wewe ni pastor.
Watu niwaambie.
Alafu sasa ilikuwaje kwanza ukajipata kwenye miziki ya secular wakati babako ni mchungaji? Kwani wewe uimbi kwaya kabisa wewe?
Ah, I say ni story ndefu sana.
Hukuanza imba kwaya?
Mimi of course nilianza imba, nilipitia kwaya. Sababu sisi familia yetu yote ilikuwa Waislamu, si ndio? So kuna kitu ilitokea katikati, siwezi izungumzia, ni mambo ya familia. So wazazi wangu wakahama dini. So mimi nikakuwa naishi kwa wajomba zangu. Mimi ni Muislamu kabisa, naweza toa dia sana, naweza salisha watu. So like ikatokea mimi inabidi nifuate vitu za wazazi, si ndio? Nikakuwa naenda kuimba kwaya nini na nini. Ndio ikawa hivyo, nishaimba kwaya. Na kwanza nikuulize, wewe ulijua wapi kama babangu ni?
Ah, mimi na story yako. Of course mimi na story yako. Ndio maana wakatuita sisi ndio na habari. By the way, mimi nilisikia uliimba kwaya, alafu babako alikuwa ni pastor, alafu alikuwa kipaumbele wa kukuambia usiimbe sana miziki ya secular.
Hiyo before, lakini sasa hii ananisupport sana. Hata nikimtumia link anashare kwa mapastor wenzake.
Link ya ngoma zako.
Anashare kwa mapastor wenzake. Unajua sasa mimi acha tu nikwambie siri moja ya music yangu inakuanga. Ni mimi naweza imba nyimbo yenye nyanya yako anaweza sikiliza, baba anaweza sikiliza, mama anaweza sikiliza. Mimi siimbi hiyo nyimbo yenye ya generation tu yetu ya Gen Z na mimi naimba nyimbo yenye babu anaweza sikiliza nani, sijui unaelewa. Ndio kitu namaanisha. So before alikuwa ananikataza nini na nini, ananibana sana, lakini sasa hivi nikimtumia link ananiambia endelea, endelea. Kitu kimoja tu ananiambia usiende ukajitafuta. Kujiongeza ni kitu kibaya sana.
Hadi usiku Illuminati. Anyway, tukiendelea kusonga mbele kidogo, hebu tuambie kwanza. Kuna msanii mashuhuri wa kike ambaye anaitwa Zabibu. Huyo dadako?
Na Zabibu si dadangu, but ni mtu mwenye tuko nao karibu sana. Sana sana kiasi ya kwamba sidhani, of course Belani tulikuwa naye ukaribu, lakini sasa hivi dada kashajiona sasa amekuwa huko, so unajua ukimtafuta anaringa nini na nini, so inakaa. Lakini Zabibu ndo mtu niseme Belani ndo tulikuwa naye karibu sana, lakini Zabibu sasa hivi ndo mshikaji wangu wa kike, msanii wa kike hapa.
Okay, Sisi tulikuwa tunasikia like Zabibu ni dada yako kabisa wa damu.
Si dada yangu. Hapana, hapana, Acha kupea kiki.
Kumbe si dada yako wa damu. Okay. Okay. Kidogo sasa, after Kabula akakwambia bana tupee diss. Wewe si ni msanii, tupee diss, ukimdiss King Classic.
Si Kabula. Kabula hisi niambie mimi ni.
Nani alikwambia sasa wewe?
Acha nilikuwa na jina ya Kabula. Acha kupea watu kitu kenye hakuna. Sawa. Ni PK, anaitwa PK sasa hivi ako South Africa. Alikuwa dancer wa nani?
PK.
Wa Waasi.
Waasi.
Waasi sijui.
Yeah.
Ndio.
So akakwambia udiss King Classic.
King Classic, Yeah.
So after kukwambia umdiss, ni nini kili happen?
Of course tulirekodi ngoma lakini haiku. Unajua sasa nile kama ya community tu yenye mnakaa chini, huyu ana play kingoma chake hapo, anambia wewe PK hauna maana nini na nini, alafu mimi nawaambia King Classic huwezi chana brother. Unaona mnarekodi tu kingoma fulani hivi cha community, lakini community mzima wanakisikia nini na nini. Ni vitu ya community.
Na hiyo time ilikuwa ukiimba wewe ni msanii kweli?
Nikiimba lakini sikuwa natambulika hiyo kwamba mimi ni msanii. Unajua, lakini nilikuwa napita mtu akaita msanii na hujaimba nini, unajua vitu kama hizo. Muonekano wako, lifestyle yako nini na nini, vitu kama hizo.
Okay. Sawa. Katika changamoto zote ambazo ulikwenda kupitia kuanzia tokea ulivyoanzia mpaka hapa ulipo, ni changamoto gani ambayo ulipata ukasema hii changamoto mimi inanikatisha tamaa na sitawahi imba tena?
Kusukumwa kwa stage. Yaani unapushiwa, si Kakuma. Ilikuwa Lodwar. Kusukuma kwa stage. Yaani wewe unaenda kuomba yani uperform, si ndio? Unasema bro mimi nataka niperform, anakuambia subiri. Sasa unakuwa unamzingua, unaona muda unaenda nini na nini, anakuambia brother, sio nataka kuisha. Kupush.
Nadumbukia huko ndani kwa mashabiki na nini na nini. Ah, hiyo situation iliniumiza na siwezi sahau. But mimi nishasamehe kila kitu. Na sasa hivi wewe bro tunaongeanga naye. Kila kitu kishaisha, tuko sawa nini na nini sababu.
Na ilikuwanga aje like hadi ufike hatua ya kwenda kuperform Lodo alafu usukumwe kwa stage?
Yeah, vile nakwambia tulikuwa na mtu of course. Na unajua nilivyokuambia mimi nilikutana na wasanii wakubwa hapa Kakuma hata kabla sijakuwa mwanamuziki, sawa. Hata huko Bongo na mapicha za wasanii wakubwa wenye mimi nimeshika naona sijakuwa mwanamuziki, sawa. So mimi nilikuwa ni yule mtu naenda studio nashinda, naweza mop, naweza fanya nini, sababu tu nisikize vitu wanaimba. Mimi sitaki kuimba, ila nilikuwa naamini one day nitakuwa msanii na mimi nitafanya vitu vizuri zenye watu watapenda. So like tulikuwa naongea tu naye, nikamwambia bro, nilikuwa hata sija join BYG. Nikamwambia bro, mimi nataka ni perform. Umeona? Akaniambia sawa. Nikalipa transport yangu. I think ni 500 nilipa, nikafika huko. Kulikuwa jamaa anaitwa nani? Alikuwa ana perform Kelechi.
Kelechi Africana. Si ni juzi?
Kelechi Africana. Ah, si juzi.
Aha.
Ni imepita muda, imepita bwana mimi.
Miaka ngapi?
Sasa hii Kelechi ni rafiki yangu bro, naweza nikakueleza tunaongea naye, umeona? Tunaongea naye. So like ni vitu zishapita muda unajua. Imepita. I think ilikuwa 2022.
2022.
2022, yeah, 2022.
Okay.
Umeona? So miaka imesonga.
So Kelechi mwenyewe ndo alikusukuma kwa stage.
Si Kelechi, ni huyo huyo jamaa.
Aha.
Unajua ukitaka kupata show huwezi enda kwa msanii.
Ah, unaenda kwa huyo mwenye aliorganize.
Hata mimi ukitaka kuja eti tufanye show huwezi kuja kwangu bila kutoka kwa management, si ndio?
Aha. Yeah.
Ni huyo DJ, huyo DJ, huyo DJ. Sasa hivi ni mshikaji, sasa mtaje jina, ni mtu hapa hapa kwa masu. Tunaishi tunaye.
Okay. Ah, hawezi kuwa ni DJ nani Kibe huyo.
Na si Kibe. Hata akikuwa Kibe sisi mtaje. Wewe tuachane naye. Tuachane na hizo vitu bro.
Anyway, kidogo sawa. Ngoma yako ya kwanza kabisa wewe kutoa kwenye hii safari ya music hapa Kakuma, ilikuwa ngoma gani?
Ikaenda YouTube.
Ngoma ya kwanza wewe kutoa
Ilikuwa cover ya Ibra.
Cover ya Ibra.
Ilikuwa nani hii nyimbo?
So gani hiyo?
Ilikuwa aje hii nani? Ah, Nitapona, kuna nyimbo moja. Nitapona, nyimbo ya Ibra Nitapona. Nilikuwa nimeitilia cover. Ilikuwa ngoma kali sana. Lakini hapo zilikuwa sina YouTube, sikuwa sina nini. Hata nilivyoingia, siwezi kuwa mwongo, nilivyoingia BYG sikuwa na YouTube, sikuwa na nini, so ilitengenezwa hadi digital platform sasa naongoza kwa namba Kakuma, siwezi kuficha mimi.
Wewe ndo unaongoza.
Ukitoa TG beba Manshida, mimi nafuata nyuma. BYG ndio watu tuna achana na mambo ya YouTube.
Aha.
You know, watu hawajui business ya music ni nini. Watu wanaimba sababu wanaimba. Lakini hapa Kakuma unaweza kulia music. Ndio hivyo.
Okay. Sawa. Sasa hebu tuambie kwanza sasa kuna nyimbo yako ilitwa No Man No Love. Hiyo nyimbo ilifanya vizuri sana Kakuma na sio Kakuma peke yake. Hadi ilifanya nje.
Nje nilitafutwa na wakubwa nje.
Yeah.
Unajua watu wa Kakuma wanapenda ile, let me say, wanaona kitu ni kama wakioni. Umeona? Wanaona kitu ni kama wakioni. Hey, ukiangalia of course kuna ma legend, siwezi lilinganisha na ma legend, wako wengi, sawa? Lakini vitu nimefanya ni nje ya hapa Kakuma ni vikubwa sana, ni vingi sana.
Yeah.
Na mimi nilivyosema mwanzo, mimi sio mshikaji nikifanya kitu nikiposti nifanye nini na nini. Ah, naweza kitia YouTube watu tu wakione. Umeona maisha yangu na music havihusiani.
So kidogo hapo hivi unaweza kutupigia kwanza No Money No Love, kutuimbia nayo full sababu ni ngoma yako alafu ilifanya vizuri mpaka saa hizi.
DJ eka beat, eka beat.
DJ unaweza tupea beat hapo kidogo.
Hiyo ni ya old generation, si ya new generation, ni ya generation mzima hadi mtoto. Che wewe.
DJ.
DJ DJ.
Alafu unaweza kupunguza sauti kidogo ya music.
Oh na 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 hey.
Punguza kabisa.
Che. Oh yeah. Oh na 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 hey, hey. Che. Ah ah. Ah, nimeshachoshwa na ya maisha, nifanye nini ili nitoke hapa? Nimeshachoshwa na ya maisha, nifanye nini ili nitoke hapa? Se, kipaji ninacho, kipato ndo mkwazo. Oh, kipaji ninacho, ila jamani kipato ndo mkwazo. Oh, Kuna damani natamani nipende, lakini nashindwa bwana, maana mapenzi bila pesa haisongi, haisongi. I say no money no love, when I go get man I go buy ya yolo yolo.
Oh, hey,
No money no love, when I go get man I go buy ya yolo. Say say say, no money no love.
YOLO, hey. Money no love, I believe I make money.
Ah, no money no love, say money money.
No money, no love.
Ah, I believe I make money, oh money, guy money.
Hey, no money, no love.
I believe I make money.
No money, no love.
I say money.
No money, no love.
Oh, oh, oh. Say, ah, this money ndio inafanya watu wanagombana.
Hey,
This money ndio inafanya NISA nangangana. This money ndio inafanya chumba na chukiana.
hey,
This money ndio inafanya NISA nangangana usiku mchana. Oh no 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 no.
hey,
Mama niombe, usizani NISA napotea njia. Mjini huku magorofa hakuna cha kuokota, wanaita mwanao ukome. Kuna muda nagopa kupendwa, maana najua tu kuna siku tatendwa, because no money no love. When I go get money I go buy your low your low. Say no money no love. When I go get money I go buy your low your low.
hey, wait.
No money no love.
I believe I make money.
Money no love.
Money, money.
Hey, no money, no love. I believe I make money.
I believe I make money.
Say guy money, oh money.
Hey.
Hey, no money, no love.
Hey, DJ, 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 shikilia.
What up, what up, what up, what up?
Eh bwana, bana, bana.
I say na hii ngoma inanikumbusha mbali sana.
Bro, but hii ngoma ni kali. Unajua kuna nyimbo alafu kuna ngoma.
Kuna ngoma,
Kuna banger alafu kuna fire.
kuna fire.
Anyway, hii ngoma uliimba, ulikuwa unamwimbia nani?
I say. Hii swali nimepata kwa waandishi wa habari wengi. Hii ngoma kusema kweli nilijiimbia mimi kwanza.
Yeah.
Yeah. Niseme kweli tu, hii ndio ukweli naongea, sitaongeanga ukweli mwingine zaidi ya hii. Niliwahi penda mtu.
Yeah.
Yeah, niliwahi penda mtu na huyo mtu aliniacha because aliniambia wazi, you don't have money and you can't handle me without money and you know that. So like I was supposed just kumwacha aende. Na that time yani kuachana kulikuwa kwingi sana. You find someone anaenda majuu na mtu wake na nini wanablokiana. Hizo vitu zilikuwa zinakuja kuja sana, so ilinipea sana hiyo mood ya kuandika hiyo nyimbo, lakini haswa music tunaimba about, kwanza mimi naimbanga, ukiona tunaimba nyimbo ni kuhusu maisha yangu. Sawa, so like ilikuwa about mimi kwanza.
Yeah. But nyimbo zako nyingi ambazo wewe huimba uwaga ni za shida sana.
Shida.
Sijui kuna shida gani ambayo ulipitia mpaka ikakusababisha wewe ukuwe naimba ngoma za shida peke yake.
Kuna jamaa fulani ametoa ngoma anasema tulipoteza watu ndo nikapata watu.
Walinikimbia.
Walinikimbia. Bwana, tumetokea mali ya shida sana.
Bana.
Mali ya shida. Sasa hivi siwezi sema kaa niko maisha supu sana ile, lakini siko maisha yenye nilikuwa before. For sure hali ya nyumbani ni ngumu sana. Hata hivi siwezi sema like, but hali ya nyumbani hapana. Ndio maana sometimes huwa mi niimbie mapenzi mbona, and I'm single always, nakuwa single, so siwezi imbia mapenzi, itakuwa kana pretend. That's why nilikwambia mimi nikiimba nakuwa naimba yani about my life mostly, yeah. Nyimbo
So wewe hii ngoma uliimbia sababu ya maisha yako.
Yeah,
Baada ya kuachwa na mpenzi wako, ukaona hapana. Juu sikukuwa na pesa, wacha niingie studio nitoe doba sababu ya mapenzi.
Hapana, ilipita almost one year. Ilipita almost one year. I think ni Mkenya.
Ni Mkenya?
Ni Mkenya, tulidate na alikuwa kama mtu ananisupport kwa kila kitu kenye nafanya. So like ilifika, of course like sio ile alikuwa ananisupport kama nakaa kama kibenteno. Like, it was like tu ni mtu mwenye unajua ukidate mtu ako na pesa, si ndio? Anakuwa na hiyo madhara wengine. So alikuja kunichana wazi, bro, you don't have money. And like siwezi nipenda nikuje unifumanie na mtu kwa nyumba whatever nini na nini. Unaona? So like na nikaona bro wangu bado ni mdogo, niachane tu na hizo vitu.
Hiyo inauma hiyo.
Ilipita kama one year ndo Nikaenda nikatoa dogo.
Anyway, tukirudi nyuma kidogo hapo, sawa sawa. Wewe waga unaimba nyimbo kupitia na kile kitu ambacho kilikuwa
Ya kinanikuta ama kenye niko sasa hivi ama nimeiona mtaani kinasumbua watu nini na nini. Siimbi sababu tu nimeimba.
Okay. So turudi nyuma, alafu kuna ngoma nyingine nzuri yako ambayo uliimba ya kitofauti zaidi.
Oh. Nimeelewa.
Umeelewa? Hiyo sijui ni ya mapiano, sijui ni gani hiyo.
Gani hii situation?
Lele lele lele, hiyo situation. Sasa ni nini ambacho kilikufanya wewe uimbe nyimbo kama hiyo? Sababu sisi tumekuzoea kwa ladha za mapenzi, kwenye burudani za mapenzi, wewe unatukosha bwana. Especially sisi ambao tunaachwa.
Lakini Okay, like hiyo nyimbo situation ilikuja ni, let me say, ni situation yangu because like vile napambana, vile nang'ang'ana, I know niko naenda nabadilisha situation na background ya familia kidogo kidogo. Umeona? So like nilikuwa naambia watu, I know like kuna verse inasema kuna hapa Kakuma kuna watu wako na vipaji na vipaji mostly wenye wako nayo ni chuki kwanza. I know like we, let me say Sarkodie, si ndio?
Like mimi nimekugeuzia mgongo na umenigeuzia mgongo, beef. Hiyo nakuanga hivyo hadi mnasengenyana nyinyi wasanii.
Kusengenyana iko na wewe ni umama, lakini mimi huwezi ni find somewhere naongelea mtu ubaya. Huwezi ni find. Mimi naweza nikakuonesha simu yangu hii. Almost msanii mwenye unajua wa Kakuma wote mwenye anajulikana mimi naongea naye. Umeona? So like sina ile ubaya. Kama mtu anaweza kuongelea kwa ubaya, unajua ndio maana walitia like unajua hii background, si ndio? Mtu anakuongelea, ingekuwa kama kuongelea ni kukufa na wewe kisha kuwa msanii, wewe jiandae kuongelea kwa ubaya, kwa uzuri, kwa nini? Wewe kuwa tu ready. So like ni hivyo. But
Anyway, tupe ngoma yako basi. Tunataka uperform kwanza hiyo ngoma Situation bila beat, alafu tutakuwekea beat, tupige entertainment tena ya situation kidogo.
Situation. Look at me well, tell me what you see. Nilisema I'm the blessing, sisi when I was born. Katika hii dunia kuna watu wana vipaji na hizo vipaji ni vipaji ya uchukiaji. But I remember mimi mama aliniambia katika hii dunia yapo mengi utapitia. Yeah.
Hey.
Tunaweza enda na beat bwana.
Hey bana DJ bana, tupe ngoma, tupe beat kwanza kwa msanii wetu kwanza atuburudishe kwanza.
Yo bwana.
Hey. Bro, but uko na sauti.
Thank you bwana.
Na ni uzuri ni vile ulienda kwanza kwa kwaya.
Siku haya unajua sauti.
Yeah, unafaa kumshukuru mzazi wako, unajua hivyo. Yeah, you have to thank you.
Sauti kwanza ni natural, kipaji ni natural. So like mazoezi nayo ni kitu muhimu. Mimi nafanya sana mazoezi. Mazoezi ndio kitu kenye nazingatia sana.
Okay, DJ, leta hiyo beat. Situation. Tupe punguza sauti kidogo.
Anaitwa Nisa Wele. Sebi Wajifula. Yeah. Oh, look at me well, tell me what you see. Ah, I'm the blessing she see when I was born. Katika hii dunia kuna watu wana vipaji na hizo vipaji ni vipaji vya uchukiaji. But I remember mimi mama aliniambia katika hii dunia vyako mengi utapitia, kwa hiyo sila kubwa jifunze kuvumilia. Nisa Wele mwanangu. Ah, bisika touti vie eza facile te o na vie ya succès sacrifié po bénéficier ya nakokoka te se tutapambana mpaka kesho, mpaka pale we go change our situation, so we go fight, yeah, mpaka kesho, mpaka pale we go change our situation. Tutapambana kesho na mie niwe na vyangu, nisitegemea vya wenzangu, memsizela ezala makasi kutowacha rafiki wa dhati.
Tutapambana, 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 tutapambana.
Mama Shela
Hey.
Braza Gadi. Toke hata Twiga alisema wanadamu hawana wema, mame bolamo bakoloba tika nga nasala mosala soki beba bomanga Yesu nga naza nani yo ozana yo za nani le manager Ian se dolaro yo dolaro yo nakokufa pona dolaro yo dolaro yo. Bisika to TV eza facile te o na vie ya succès sacrifié pour bénéficier ya mimi si yeah.
Hey.
Uh-uh.
Hey.
Uh-uh.
Aish.
Oi bana.
Eh bana, sasa kiasi unajua hapo kuna lugha moja ambayo ni lugha changanya kidogo, japokuwa mimi nasikiza, lakini kuna watu wengine hawaelewi. Sasa hiyo French hapo ulikuwa unamaanisha nini?
Hapo wanasema bisika to TV eza facile te o, yani mali kwenye tumetoka hali si rahisi. Na vie ya succès sacrifié pour bénéficier, yani maisha ya leo lazima usacrifice ndio ufanikiwe. Umeona? La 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 na koko kate. Yani mimi siwezi, yani hiyo maisha ya kusacrifice ndo nifanikiwe, mimi siwezi, ndo inamaanisha like na vie ya lelo sacrifier pour bénéficier. Yani Lingala na French.
Okay.
Nilimaanisha.
Sasa sawa, tukienda kumalizia malizia nini? Sasa hapa Kakuma, Kakuma yote mzima. Unaonaga ukifanya ngoma na msanii gani unaweza ukatoka, unaweza na wewe ukasikika hii nje zaidi. Unaonaga ni nani unaweza fanya naye?
Swali ngumu, lakini acha tu nikuwe mwazi. Sioni msanii mwenyewe, si kwa ubaya, ndugu zangu, tunapatana, lakini vile tunaona nanga na naona kazi zenu, mimi nafuatilia kazi za Kakuma sana. Mimi sioni msanii mwenye tunaweza kaa naye chini niandike ngoma ndo tuseme yana nibeba. No, like of course you are legend na I respect, but like ini mimi sioni.
Kakuma kuna msanii?
Kakuma Mimi sioni for sure, for sure. For sure.
Hiyo ni kulingana na wewe ama wewe unaona tu Kakuma kuna?
Si kulingana, si umeniuliza ni mimi. So nimeona like of course wako wenye tunaweza andika nao ngoma hii hapa Kakuma. But that's why mi sipendi collab sana. Like nimefanya collab na Kashteka, sasa tuko na collab tumepanga because nilitext hii jamaa anaitwa Young Future. So mimi nilikuwa natafuta naye tufanye naye kazi about drill, yani ya mapenzi. So like si kwamba namtafuta to trend nini na nini, na we can make something good because anajua jamaa anafanya vizuri, even mimi nafanya vizuri. So yeah, but sioni mtu mwenye tunaweza fanya i trend nini na nini. Of course you don't know, ngoma unaandikanga, unasema hii ni banger, unaenda kuweka kwa YouTube, unaweka kwa digital platform nini na nini na iendi mahali. So like you don't know, unaweza lala leo, kesho amke usikie situation imepigwa Nairobi, imepigwa wapi na nini, huwezi jua. Hivyo ndio jinsi maisha ya usanii inakuwa, ya ni hivyo.
So hata tuseme manager wako Fabrice TG, unaona ukifanya naye collab hakuna mahali inaweza fika?
Sijasema hivyo. Wewe
Sababu wewe umesema Kakuma huoni kabisa.
Sioni mtu mwenye tunaweza kaa. Unajua like acha nikwambie, kuna neno mimi nasemanga kila siku. Mnaweza kaa kikundi hivi, si ndio wasanii? Lakini unaonyesha tu hiyo respect, lakini unajua mimi na wewe hatuko level moja. Umeona? Mimi na wewe we are not in same level.
Time yenye ulikutana na Young Future uliona wewe si level yake?
Na sijasema hivyo. Unajua nyinyi ndio mnatafutanga. Nyinyi mnataka. Mimi sitaki kuja kwa wameja waanze kuja waanze kuniulizia mambo.
Sababu wewe ulisema wewe ulimtafuta Young Future mfanye collab.
Ah, nilimtafuta.
Lakini in short, to make one thing clear, ulisema like hapa Kakuma ulipokutana na Young Future na wasanii, yeah.
Nikutana na wasanii because tumefanya ngoma nyingi za wasanii, tuko wengi Kakuma.
Lakini Young Future ukaona unaweza fanya naye collab, lakini pale ilifika pale ukasema hakuna pale tunaweza
Yeah, tunaweza kaa mimi na wewe, mimi najua we are not in same level. Mimi najua but nakushow respect. Heshima ni kitu muhimu.
Lakini
But wewe unajua na mimi najua, tunaweka moyoni, si ndio? We you are best kwa side yako na mimi niko best side yangu. But tukikutana mimi na wewe, mimi sijui kama kuna msanii Kakuma mwenye tunaweza andika verse kwa melody akuja anichape niweke down, ndio kitu kenye nimesema, nimeeneza maelezo
Yani Kakuma wewe tuseme sasa wewe ndo wa kwanza.
I'm the best.
Sababu
I'm the best.
Kakuma.
I'm the best. I don't know mtaichukuliaje. I don't know, but I'm the best.
Hey, by the way.
Acha nikwambie kitu kimoja. Unajua music ina depend on invest wapi. Umeona? Nyinyi kuna watu wenye mnawajua, kuna watu wenye mnawasikiliza. But mimi nikikwambia in this Kakuma, kwa hii Kakuma yenye tunaishi. I don't know watu kama wanajua about number ya digital platform. App music nini na nini, hizo vitu za music. So sisi tunaongoza BYG. Umeona? Tunaongoza BYG.
Tukitoa BYG tunakuongelea wewe.
Tukikuja mimi peke yangu tuachane na BYG, mimi naongoza. Na muziki wangu mimi na invest sana nje. That's why ukiangalia nimefanya ma media tour na media za nje nini na nini. Nimefanya kazi na watu wa nje. Si mimi nawatafuta, alone, wao wananitafuta. Nimefanya watu na kazi za nje. Nimefanya mashow kazi za nje. Kwanza hii Culture Day ilikuwa niliperform almost shule hii, shule tatu. Na shule zenye naenda, si ati mimi nilienda nika request, no. Okay?
Ni kulingana na umahiri wako.
Ni umahiri wako na vitu zenye unafanya na sija perform shule ya wanaume lakini kusema kweli ni ya wanawake.
Zilikuwa za wanawake.
Wadada wanataka nini? Request.
Walikuwa najua tu Nisa anafaa isema. Anyway, so kuna wasanii Kakuma wataleta challenge sana kulingana na kauli yako ya kusema hujaona msanii hapa Kakuma.
Sijaona, nimerudia tena.
Sababu Relax alisema hajaona msanii.
Listen.
Young Future alikuja akasema hajaona msanii. Wewe umekuja hujaona msanii. Kuna jamaa anaitwa Bwate Kabwe naye hajaona msanii. Sasa sijui tumwamini nani na tusimwamini nani. Na wewe tutakuamini kivipi sana sana?
Bro. Unaweza ona kazi yangu. I think wewe ni shabiki yangu.
Mimi ni shabiki wako mkubwa.
Mimi najua, tuache unafiki.
Mimi shabiki.
Wewe ni shabiki yangu, sawa?
Sana.
Unaona kazi yangu, unaona kazi ya huyu na unaona kazi ya huyu.
Yeah.
Of course, acha niwaambie tu kitu kimoja guys. Niko na video yenye nitashoot, yenye iko, yenye tusha shoot, yenye haijai tokea Kakuma. Mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kuleta ubunifu Kakuma. Oh, mnaonanga Nyago wamefanya nini na nini. Mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kuleta bajeti kubwa hapa Kakuma. Nimewaahidi.
Really, ya kwanza kuna ngoma yako inaitwa Permanent Love. Kwenye hiyo ngoma ulimba vizuri sana, alafu video yako ilikosha wengi sana sababu ilikuwa ni video ya kipekee sana ya kitofauti.
Ya kitofauti. Ukiangalia watu wengi wanauliza ulishutia wapi? Naambia, hapa hapa Kakuma tena tulishutia. Ni ubunifu tu wa akili. Unajua sometimes shule sawa inatusaidia, lakini kuna hiyo akili yenye umeumbiwa nayo peke yako. So ni hivyo.
Okay, sawa. So tukienda kumalizia, yani ndio last tunafunga chapter. Hebu tupeleke na ngoma yako ya mwisho ambayo inaitwa Permanent Love.
Permanent love.
Tukiwa tunafunga funga.
Okay.
Okay, acha kwa kumalizia kabisa, acha tupeleke na Permanent Love, ngoma ambayo ina video kali Kakuma saizi na hakuna video ambayo imeipindua. Yeah, ndio hivyo. DJ, unaweza ukatusaidia hapo kidogo. Hiyo ni beat. Yeah.
Say, BYG for life. Oh, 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 yeah. Oh, oh, oh. Sawa, sikatai umenipenda, sikatai umenyelewa, ila maisha yangu mazinga umbwe, hakuna wa kuielewa. Isiwe umedata na picha iloweka DP, stori za mahaba mwenzio, nitaianza vipi wakati yangu nimelemewa? Sioni hata njia ya kuelekea. Fumba fumbua, shida inapokuwa ngumu sana, ndo utagundua ambao uvumilivu hawana. Adanda danda, nachotaka kujua se, je, utanikimbia kama mwenzako pia? Je, utanisitiri siku zida zikinizidia? Je, utanikimbia kama wenzako pia? Eti majumba magari,
Bado
se maisha ya kifahari bado,
bado bado
maisha safari ninapokwenda,
bado bado.
osheri nazana nuna elokote, oh, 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 mama nanga se naisa wele Penzi alonipa mama ndo la kweli, nyi wengine matapeli, nishaimba sana sijui wapi na feli. Wowo, achana kuwapa moyo, nilikabidhi hani dini. Ila bado wao wakunisamini hawa wadada. Wewe najua utahitaji pamba kali na upendeze wa kitani. Na unavyojua hali yangu kabwela, we jama, eje utanikimbia kama mwenzako pia? Je, utanisitiri siku shida zikinizidia? Je, utanikimbia kama mwenzako pia? Eti majumba magari, maisha ya kifahari, maisha safari tunapokwenda.
Bado bado.
Oh sheri be nazana nuna elokote.
DJ, asante sana, ulikuwa na Mipescado mwanzo mwisho. This is Nisa Wheel.
Yeah.
Anapatikana kwenye digital platform zote zote zote.
Zenye unajua wanapatanga music.
Hebu tuende kwanza tu show support, to support ndugu yetu.
And one thing.
Hebu waweke clear.
Yeah, I know nilivyosema like niko na kazi na in future. Yeah, pia niko na kazi na watu wengi. Let me say ni EP because sijai achia EP since niingie BYG, since ni start career yangu ya music. So like ni EP inaenda na kuna bonge la video. I know mimi sijai waangusha chini, sawa? So mtu support. I know hakuna kitu kinaingia kwa mdomo bila nyie, na hakuna kazi nyingine tuseme tunafanya isipokuwa music. So support yako inaweza kuwa kitu muhimu sana. Yeah.
Okay, tunaweza tukasupport hapo, alafu unaweza kutupea tu uondo title ya ngoma yako moja EP ukatudondoshea tu, ama ukatupea tu kionjo kidogo tu hapa hivi. Tu hebu tu tupe tu kionjo.
Hebu fanya ni connect tu kidogo beat. Ni drill. I know like sasa tumekuja tuna change vibe. Na change vibe. You know like normally watu wanakuanga wananizoea na vitu za mapenzi. Naweza play hizi.
Yeah, I know.
Neza wele wele wele. Isla. Ona. Hey. Hey. Ah, nilitamani njeke dunia inipite, yote sababu ya kukupenda wewe. Nilipoteza dira kwenye napokwenda, kisa kukupenda wewe. Mzigo ulonipea ni mgumu sana, afadhali wa punda, mapenzi siwezi, baby siwezi, I'm not ready for this pain. Ah.
Hey, si mimi nilikuwa sasa kusikia raha tena jamani. Jamani, jamani, Kakuma tuna vipaji. Alafu Kakuma, hey.
Yeah, we have talent. We need that support.
So ndio hivyo, ulikuwa na Mipescado mwanzo mwisho. This is New Generation TV.